When you treat it
Wanasema nyakati haziwezi kusubiri
permanently.
na maono pia ufa, ili usije ukalisahau.
Since To
Mwanadamu anapozaliwa anazaliwa na maono, jambo la kwanza. Jambo la pili, anapewa vitu vya kusapoti maono. Katika vitu vya kusapoti maono, anaanza kupewa watu wa karibu naye, na wale watu watafungua milango ya baraka katika watu na vitu na vyote. Hizo zinaitwa baraka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kinachoruhusiwa kuja duniani kwanza ni mwili tu, yani mwanadamu anakuja kama alivyozaliwa mtupu, ana viatu, ana nini. Kuanzia hapo kilichopitishwa ni uhai tu, vingine vyote vitapita kwa nguvu. Ndio maana Biblia inasema toka enzi ya Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wale wenye nguvu ndio wautekao. Hii ili andiko lina siri kubwa sana kama haujui. Lina siri kubwa sana ikiwa inamaanisha kuna maisha ya ulimwengu wa roho na kuna maisha ya ulimwengu wa mwili, na yote yanategemeana. Nguvu inaanzia ulimwengu wa roho, matekelezo ama matendo yanakamilishwa katika mwili. Ndio maana pia Paulo anasema imani pasipo matendo, hiyo imani imekufa. Anyway, kazi ya nguvu ya giza ni kudhibiti matendo yasitokee kwa kupunguza nguvu katika ulimwengu wa roho, ambapo ndani ya ulimwengu wa roho ndo kuna mambo yote. Kwa ukikosa nguvu katika ulimwengu wa roho, huwezi kutimiza mambo katika ulimwengu wa mwili. Hizi ni elimu za ulimwengu wa roho. Ili kuzipata zaidi, tembelea makanisa ya kilokole, hayo ndio utapata elimu kama hii. Yanaonekana makanisa akawe, lakini huko ndani kuna siri, labda tu walioko ndani hawajui kuzitumia, lakini siri ni kubwa. Hebu tuendelee sasa. Tunaona hatima ya Bwana James. Amezaliwa na huduma kubwa, lakini pia akapewa sapoti ya kujulikana ili atimize kusudi, lakini kuzimu imeamua kumdhibiti ili asitimize kusudi. Wakamtilia vikwazo, tamaa, uchoyo, kiburi na vingine kama hivyo. Hizo ndo silaha za kuzimu za kumdhibiti yoyote mwenye hatima ya kimungu asipate kutoboa upande wa pili panaitwa ulimwengu wa mwili. No, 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 no. Hebu twende mbele, tuanzie kwenye audition pale pale ambapo sasa bibi anaimba, lakini ni mchawi Mokuku Sheshe,
I feel you. Let me take this
tena anaimba kawaida sana, lakini tayari hii voice ishatia uchawi.
I love you.
So jamaa anaona kama vile ni malaika ameshuka kutoka mbinguni, anaimba, atamfaa sana kwenye bendi yake.
Say I love you, Lord.
Basi unaambiwa James akachukuliwa mzima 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 mzima, yani akampenda kinyama. So kampenda, kamtamani kinyama. Kuna tofauti kubwa kati ya kupenda na kutamani. Sasa hapo jamaa amemtamani kinyama.
Minister.
Mr. Paul, Mr. James.
Wow, she's good.
Anaimba vizuri. Anaimba vizuri. Au mnasemaje jamani? Watu wanasema ndio anaimba. Wow. Basi wakampigia makofi kwamba anaimba vema.
Thank you.
Jamani asanteni. Hiyo sauti anavyoibana sasa. Ila Solomoni akajua bosi imeisha hiyo. Hii. Huyu mbuzi wa kuchinjwa huyu. Huyu. Alimcheki kamsunya tu. Solo hajampenda kabisa.
Sure.
Natasha. Jamaa shalogeka. Hongera sana my dear, umefanya vizuri sana. Mbaya, asante jamani. Nilikuwa nadhani nikupatie stage kwa mara nyingine kwa ajili ya audition nyingine. Sijui unasemaje? Are you ready for that? Anasema yes, niko tayari. Hii audition nyingine itafanyikia nyumbani chumbani. Ehe. Lazima jamaa au ana test mambo, ana test mitambo, ndo desturi na kawaida yake. Inakuwaga sio kawaida rafiki yangu.
The international.
International mzee mkubwa Solo mara nyingi anakujaga hapa geto kwake.
To go well.
Unajua pia.
Tired o.
Jamani, nimechoka sana. Sikiliza.
Bele.
Sorry lakini vipi? Amekuja na badio yuko ndani, shamleta shemeji. Nenda. Ile ngoma mpya lazima itestiwe leo. Audition namba 2 inafanyika hapa. Solo yuko pale anachunga tu. Sasa mpenzi wake alikuwa amesafiri, mara zote bibi wanakujaga hapa. Sasa amesafiri, ameenda zake mbali tu, kwa jamaa na free, yuko huru, anajua no problema. Mokuku Sheshe, malkia wa kuzimu katika sura ya mtu, yupo hapa jamangu, anajua leo na faidi. Unajua unaruka unakorukaga, kuna siku unadondoka. Sasa mwamba amedondokea pabaya.
Yes.
Uko tayari kwa ajili yangu? Anasema ndio. Hakika nyumba yako ni nzuri. Na asante, thank you so much. Maskini kumbe Viviani anakuja. Viviani hasijue hasa.
Been to any global music minister's house before?
Ulishai kufanya kazi katika
Something.
kwa mtumishi mmoja yeyote mkubwa maarufu? Anasema hapana.
That's interesting.
Mtumishi labda mkubwa hivi. Bibi anasema hapana. Haya. Hao Solo. Solomoni akashtuka, Mungu wangu. Shemeji. Wewe ulipaswa umeshasafiri.
I thought you
Uliniambia umesafiri bwana.
So I mean,
Niambia ndio, lakini ndio nimerudi. Mbona umerudi mapema sasa hivi?
Welcome, man.
Karibu. Leo anajua James yuko hapa, anasema James ametoka kidogo. Ameenda nje, ameenda dig. Gig wapi?
That's true. I'm supposed to be with him.
Ameenda kwenye nani? Issue binafsi. Si mngeenda pamoja, anasema issue binafsi.
She went to minister in one church like that.
Anambia kwenye kanisa moja hivi ameenda, amealikwa huko.
Which church?
Kanisa gani ambalo mimi silijui?
Avestas.
Avestas inaitwa Avestas Soul Christian Rock, hivyo ndio jina la hiyo.
Rush.
Muongo kweli yani.
Avestas.
Jamaa anajingatangata hapo, ni muongo kweli kweli. Anamtetea jamaa yake, lakini sasa mambo yamesharibika.
The mentorship. Do you mind if I get you a drink?
Nadhani hutojali kama nitakuletea kinywaji unywe. Anasema
Always have.
kinywaji wakati wote ninacho bwana. Mimi nataka nikipata nafasi kama hiyo, unajua haijagi mara mbili. Ni kama mwezi wa blue.
I beg Solo shifts.
Hebu niache Solo. Nataka nipumzike. Jamani. Ngoja basi. Jamaa najua leo mjuba anafumaniwa. Solo anataka. Solo na akili zako wewe. Solo ameshindwa kabisa, kapambana, kafeli.
It's not. Ew.
Mungu wangu. Ndio basi. Jamani, baby. Alikuwa anampiga kitu moja. James kama so bibi alitokea. Jamaa alikuwa anachukuliwa. Leo nasikia mtu amefia ndani kitandani, kumbe inakuwaga hivi. Acha alete purugu. Hey, msogea.
Get your hands
Nani huyu? Maskini Vivian amekasirika mno. Mwanaume sio mwaminifu. Na ni mtumishi, tena mtumishi mkubwa tu. Aisee. Hello. Basi Mokuku Sheshe.
Stop her.
Imekwaje? Nasema, kwani umeshindwa kumzuia? Nasema huyu binti ana alama fulani ambayo imenizuia.
On her.
Ana alama kwenye paji la uso. Watoto waliokoka wana alama fulani kwenye paji la uso, huwezi kuiona.
And when
Sasa hiyo alama imemzuia Mokuku Sheshe kufanya chochote, lakini nasema hili jambo litakuja tena, maana inategemea na mzunguko.
cycle.
Waliondoka namna hiyo. Hebu twende Kenya. Yes, majirani zetu tusio mbali sana. Ukichapa baskeli fresh unafika bila tabu hapo. Ukiwa manga pale unatandika tu vizuri, haina shida. Sasa huko Kenya jamaa alikuwa anajulikana sana haswa katika nchi za Afrika. James alikuwa ni professional, maana mitandao ya kijamii ilikuwa ikimadvertise. Sasa huko Kenya yuko jamaa mmoja huyu hapa, yeye
Program of the
ni mtumishi wa Mungu kama anavyojulikana, na walikuwa na program moja mahiri na alikuwa ameandaa tamasha moja kubwa sana, na katika kuangalia ni aina gani watumishi wangeliweza kuwatumia.
My son, I'm having a
Mwanangu, niko busy.
Game moja tu.
Let's do this. Let me finish my meeting. Alafu nitacheza na wewe hiyo game moja. For now, find where your sister is and play with her. Okay? Be a good boy.
Nadhani umenielewa hapo, mimi sitakusema. Huyo ni Mkenya, anaongea Kiswahili lililonyooka.
Transportation logistics for Machakos County.
Sasa vipi kuhusu swala la usafiri kuhusu hawa watu?
Transportation logistics from Machakos County, including the buses, the vans.
Walikuwa wanapanga utaratibu kusafirisha watu na nini, watumishi, mahali pa kulala.
Explicit.
Lakini sikilizeni,
Decided on a music minister.
We
watumishi wa uimbaji nani na nani tumewapanga, nasema kuna bakubwa.
I thought we agreed on a Nigerian artist.
Tulijaribu kuona pia kama naweza kuwakaribisha maartist kutoka Nigeria, wanakubalika sana huko.
For me, I would suggest
Kwa mimi namchagua Dansu kwa ajili ya Jumapili moja.
Sunday from Nigeria.
Definitely go for Dance Noek.
Dansi yake anafaa,
Dance is very impressive, very amazing.
iko vizuri sana tu, lakini kuna mtu mwingine ambaye ana sauti ya kiroho sana huyu.
One's a spirit.
Hapana. I'll still go for Theophilus Sunday. He's the perfect person that we need.
Okay, haya ni mabishano kwamba nani anafaa katika hizo siku za programu zao za kihuduma.
No one is talking about me.
Mnaonaje kuhusu huyu mtu hapa? Wow,
How did I miss his name?
Mbona tukukumbuka jina la ujamaa? James.
He's been
Jamani, ujamani professional, alafu anapendwa, ana sauti moja nzuri sana huyu kaka jamani.
just a
Ni vizuri, ni furaha yangu kama mtamkaribisha huku.
Nigerian minister to crush you.
Akawa crush wengine wote, James akapitishwa.
But I just like him. Please bring him.
Please jamani, aletwe, aletwe. Anyway, tumpigie simu tumwelekeze, tutamleta tu.
James the Great is almost impossible to find.
Sasa ni mzuri, ila ni vigumu sana kumpata. Hivi unajua hilo?
His schedules are
Ni mtu wa gharama, ni mtu anajulikana sana. Unajua, sijui itatugharimu kiasi gani kumfikisha hapa Kenya.
Son.
Mwanangu usijali, nyie andaeni utaratibu, mimi nitamleta.
Friend. Nitampigia mimi mwenyewe and we settle this.
Pasa anasema tampigia mwenyewe na issue itakaa vizuri, sio na wasiwasi. Aha. Turudi sasa Nigeria. Bibi analia sana, James, unawezaje kunifanyia mimi hivi?
All we've been through.
Pamoja na yote tumefanya mimi na wewe na kuvumilia kila aina ya uvumi ulikuwa ukija kwako, leo umeamua kumleta nyumbani kwako kabisa, yani kitandani.
About
James,
liar.
muongo James, una ukweli wote James. Maskini bibi alikuwa mwaminifu, haamini kitu ambacho James amemtendea.
The moment I came down to Abuja, I just had this restless nudge.
Anasema nilishangaa tu nilipofika Abuja, najisikia kurudi tu, kurudi tu, kumbe Bwana alitaka kunionyesha haya.
Has given me my final conviction about
Kumbe alikuwa anataka kunipa maelekezo ya mwisho ya mimi kuishi na wewe. Kwa kweli Mungu amesema na mimi, na katika hili siwezi kuvumilia James, siwezi kuvumilia tena.
Vivian.
Vivian, hey Vivian, Vivian aliondoka. Jamaa akajikuta amempoteza mpenzi Vivian, na skendo zikaendelea siku baada ya siku. Kuna kitu anasema kikombe kikijaa, huwa kikombe kina tabia ya kujaa. Tone moja linaweza kufanya kikombe kikajaa, ingawa kuna matone mengi sana yalishaingia, lakini kuna tone moja la mwisho. Usiku mmoja,
The humility of a man who has not seen fame cannot be trusted.
Taarifa zilimfikia mchungaji, anasema huwezi amini, mtu anayejulikana kama maarufu alafu sio mwaminifu,
Boy has turned to something else.
anafanya vitu vya ajabu. Mchungaji alikosa hadi usingizi.
Caring man.
Anasema unajali sana kuhusu, namba lazima ndo kazi Mungu alionipa, siwezi acha kuwajali watu hawa.
Sure.
Na ni kweli kabisa.
Have you thought about bringing up with someone else you respect? I saw he'll be ministering in the US. Maybe you should call your friend to speak with him.
Hebu jaribu kumuunganisha na mtu ambaye anaweza kumzungumza naye na kumweka sawa na rafiki yake mmoja kwa Marekani. Kwa nini usimpigie huyo ili huenda akamshawishi rafiki yake asije akapotea? Tunakuja United States of America. Huku kote jamaa alikuwa ni maarufu sana, ni maarufu hadi sasa kwa sababu anakubalika na wa Nigeria na Waafrika wengine ambao wako huku na watu wengine ambao ni wapenzi wa gospel music. Na alikuwa ameandaa show ama ibada maalum pia huku, ila yeye haipo kiibada, yuko kishow, anaangalia hela.
You are so good.
Sasa huyu ni mchezo wake mmoja Marekani ambaye rafiki yangu hongera sana, ume cross country mjuba, umeingia.
I have it all planned out. Christian organizations and churches.
Ya, nimefanya kila kitu, Wakristo, maorganization yote, makanisa, na tumekubaliana kwamba tafanya show kubwa na tutagawana 50-50 katika matokeo ya show. Anasema pamoja na wewe bwana, inabidi uchukue tu 30, mimi nichukue 70 bwana. Mimi ndo mwimbaji na haiwezekani bwana.
Really don't.
Hapana, haiwezekani.
I don't think we can make that.
Lakini ghafla anapigiwa simu na Apostle Arome. Huyu ni Apostle kabisa Arome.
Hello, sir.
Hello sir.
James,
James,
I heard you are in.
Nasikia uko Houston.
Yes, sir.
Ndio mheshimiwa, nimeingia United States. Basi ni vyema.
Can you make out time to see me?
Sasa unaonaje kama utakuja kuniona?
Okay, sir.
Baba, nitakuja basi, uje unitembelee bana. Huyu ni Apostle, unajuana sana kutoka Nigeria, yuko Marekani. Huyu ni Apostle kweli kweli, yani hapo anaigiza, lakini Apostle mmoja mkubwa sana. Ukitaka kumpata mtandaoni, andika tu Apostle Arome. Ya ni moja katika mapasta ama apostle wakubwa sana huko Nigeria. Nikwambia hii movie imechezwa na watu wakubwa
About it.
katika tasnia hii ya yani watu wa kiroho wakubwa. Ina mafuta kipekee movie, ina mafuta. Jamaa alipokaribishwa nyumbani kwa Apostle Arome, bado tabia yake ile ile ya kupendapenda mademu haijaisha.
You know you're such a
Unajua binti ni mrembo sana, kukutana na Marekani mmoja amemleta mpaka kwa Apostle na kuambia nyumbani. Asante, wewe mzuri sana najua eh.
I felt the spirit of God.
Napokuona nasikia uwepo wa kiungu.
So is this?
Unajua nini?
I want to mentor you.
Natamani kukuongoza. Kweli ambaye ndio.
Africa?
Kaa vipi nikupeleke Afrika, nikuconnect na waimbaji wakubwa, watumishi wakubwa ili kulikuza jina lako, kwa sababu pia ni mwimbaji unajua.
Not about
Jamani, asante kamzungu nakwambia, kamarekani na kada Apostle akamkuta. Kamtazama udada mwenyewe akaanza meza mate.
Tiffany?
Tiffany, samani kidogo. Anaitwa Tiffany. Yeah. Yaani jamaa huyu ni hatari. Apostle alimshauri akamwambia,
Yes, how are you doing?
kwanza unaendeleaje rafiki yangu? Anambia I'm fine. Mambo ya kusafa? Anambia ndio.
I want to tell you.
Sikukamilisha kukueleza.
The music minister is a priest.
Ujue ya kuwa utumishi wa uimbaji ni huduma kama huduma nyingine. Ni kama mhubiri wa madhabahuni, kama mchungaji.
Consecration
Mafuta yale yale, heshima ile ile ndio inatakiwa kuweka huko.
him the oblations.
Ni kama upendeleo wa kipekee Mungu amekupa nafasi ya kuongoza watu wake kumsifu yeye. Huu ni upendeleo mkubwa.
And that is revealed by the goal and the strategy
Kwa hiyo unapofahamu hivi lazima uweke udhatiti katika malengo kufanya vizuri ili kuwa mtumishi bora, na si kuangalia fedha, si kuangalia wanawake na vitu vingine,
to achieve that end.
kwa sababu mwisho wa siku utafika mwisho mbaya.
Ministry is
Huduma ya uimbaji
a generation.
Mungu ameitia ndani yako ili kuleta vizazi vingi kwake.
And in order for a music minister to achieve that, he himself must be prostrated.
Ifahamike tu wazi ya kuwa kama mtumishi wa uimbaji kibinafsi tu, wewe mwenyewe kujitambua ni jambo la msingi sana. Kujitoa sadaka katika madhabahu halisi.
Heard about your character.
Nimekuwa nikisikia taarifa zako mbalimbali, issues kutoka kwa mapastors mitandaoni na shutuma mbalimbali za uovu.
Become by the fact that you brought a
Sasa imefika mahali unawaleta mpaka kwangu sasa nyumbani. Apostle, so kweli bwana. Huyu ni nani ni nini? Actually nilikuwa najaribu kumfundisha fundisha huduma. Si kwamba tuna lolote yani. Akaamba kumbuka unaongea na mtu ambaye nimeona watu wa rangi nyingi na Mungu amenitumia sana, na ujue nina macho rohoni, so huwezi nidanganya chochote.
All the
So unaongea uongo, mimi nakuona ka uchi.
I'm sorry, sir.
Samahani mheshimiwa.
Fame
Anasema umaarufu, fedha pamoja na wanawake.
is
Hili silo kusudi la mwimbaji wa music, wa mwimbaji wa gospel.
of
Kusudi la mwimbaji wa injili Ni kujenga ufalme wa Mungu na kuleta kizazi cha kizazi hichi kumgeukia Bwana. Sasa vijana wengi wanapenda uimbaji.
This world.
Sasa hilo ndio kusudi lako. Lakini kama mle mle sasa ujichagulie wadada wazuri upite nao na uchafu mwingine mwingi, hapo unakuwa uko kinyume na lile kusudi. Ni maelezo ya watumishi wa Mungu. Tunakuja sasa Nigeria kwa kanisa lake. Zile habari zikapostiwa kama James, una maana gani? Naona umepostiwa na mtumishi mmoja kutoka Kenya kwamba Disemba 18 utakuwa Kenya, wakati nimekuambia kabisa hiyo Disemba 18 tuna kongamano linaanza hapa kanisani kwetu, na wewe ndio mtu. Oh, nilikuwa nimesahau. Baba nisamee, nilikuwa
James.
James,
You did not know.
Usijifanye kama hujui bwana. Actually nilikuwa nimesahau mtumishi wa Mungu.
That I'll be ministering
Alinialika kule Kenya. Nadhani ule mwaliko wa Kenya umeshamfikia na umeshatangaza mitandaoni. Ila anasema ina shida baba, nitathubutu kuzungumza naye ili tuweze kuweka mambo sawa, nisije nikakosa huduma hapa nyumbani. Nita cancel utumishi wa Kenya. Mafanya hivyo haraka kabla siku zijafika. Na kuamini
convention.
Katika unajua tuna kongamano la wokovu litafanyika takriban siku kadhaa. Tuna watu wengi tumewalika na tunajivunia kuwa na mtumishi mkubwa kwenye kanisa letu. So tunatamani sana tusiaibishwe na hili jambo.
Thank you very much.
Bwana kama ina shida, mheshimiwa mtumishi wa Mungu, nitajitahidi kwa hali zote kuhakikisha kwamba hili linakaa vema. Sasa tunakuja upande wa pili baadaye jioni sasa ndo anapata simu kwa apostle huyo kutoka Kenya.
Hello?
Hello.
James, my brother.
James ndugu yangu.
How are you doing?
Vipi hali yako?
Bazu.
Mi Bishop Bazu kutoka Kenya.
Hey,
Oh, Bishop Bazu.
How you doing, sir?
Unaendeleaje mtumishi wa Mungu? Anaambia naendelea vizuri sana, dhani ishaandaa passport, kila kitu kimekaa safi na ndege ya mapema sana, ningependa uone. Umeniambia mkuu, utanisamehe kwa kweli.
True.
Kweli kabisa, nisamehe sana. Sikukupa feedback kwamba nini, nilikwambia nipe muda lakini sikukwambia.
I have
Ala, James, sikutuambia kwamba unataka kuahirisha safari. Tumeliombea hili jambo, tumefunga miezi na miezi. Tumeshawaambia watu bwana James kutoka Nigeria anakuja Kenya.
But I'm going to keep in touch for subsequent.
Ni kweli mkuu, lakini
You always have my contact.
James, please.
James, tafadhali sana naomba unielewe.
Move the honorarium from 20,000.
Tulikuahidi tutakupa dola 20,000. Kama ni ndogo utuambie, tunaweza tukakuongezea kama bishop, sio kuhusu habari ya fedha.
James, listen.
Nisikize James, usituangushe namna hii.
Kenya.
Nchi ya Kenya inakusubiri kwa hamu.
In a law.
Tumejiandaa kwa maombi kwa muda wote. Basi mimi nitakuongezea, hata kama unataka nitakupa dola 35,000.
5,000.
Dola 35,000 zili kupanda dau. Ndio.
Brother James.
Brother James.
I offer
Au kama vipi basi nikupandie dau kabisa, nikupe dola 50,000. Wow. Kutoka 20 mpaka 50 we. Hakuna cha apostle hapo. Wala bishop sijui nani. Jamaa akaamua kuzima simu, alafu akaamua kwenda Kenya. Sasa lile kongamano la wokovu lilikuwa limeshafanikiwa na watu wengi sana walikuwa wamekuja, watumishi mbalimbali walishajiandaa kushirikiana sasa na bishop huyu ili kufanya ile kongamano kubwa la wokovu, na watu wengi sana, vijana wengi walihudhuria. Nao ni watangazaji walikuwa wakihamasisha zaidi.
Wow. It's been a great convention already. God's been with us on day one, day two, and I'm excited about what he said.
Sasa anasema katika siku ya kwanza na siku ya pili tumekuwa na furaha kubwa, lakini sasa wakati umefika, Bishop anatangaza, nataka nimkaribishe kwenu mtu wa thamani mnayempenda sana, akijua James yupo, kumbe James hayupo, rafiki yangu.
God is doing so much with the Zeal Church around.
Anasema Mungu ametubariki, kanisa letu ametupa watoto wa kike na wa kiume wenye uwezo mkubwa wa kumtumikia Mungu wao kwa ujasiri, wenye uwezo wa kutangaza jina la Kristo bila wasiwasi. Na kwa neema ya kiungu leo tunamkalika mtumishi wa Mungu mkubwa sana.
Mwimbaji mkubwa.
And the first we welcome, make welcome.
Hebu tumkaribishe Mr. James. Hebu piga makofi na vigelegele. Watu wanapiga milunzi na kuambia. Anasema piga kelele, msinyamaze mpaka atakapofika. Piga kelele mpaka James atakapoingia. Piga kelele. Bishop nakwambia amejikakamua hapo. Piga kelele, anakuja James. James huyu anapewa habari, mkuu, James hayupo, simu kazima. Hey. Na watu washainuka kwenye viti wanamsubiria baba yake wa kiroho aliyemlea toka mchafu mpaka amekuwa maarufu. Halo. Ha. Ukisikia laana ya watumishi wa Mungu, madhabahu ya kiungu kisha kuvua, madhabahu ya giza inaingia bila shida, na madhabahu ya kiungu inashikiliwa na watumishi wa Mungu. Huo ni ukweli. Kila mtu ana baba yake wa kiroho. Kila mtu ana baba yake wa kiroho. Unaweza kuwa na mababa 1000, lakini una baba mmoja tu ambaye huyu aliekeza kwanza, wengine wakafuata.
Karibu sana.
Usimsahau huyo mtu. Jamaa amekaribishwa Kenya huku bwana. Karibu sana Kenya na asante. Najifunza Kiswahili kidogo.
Supposed to be say asante sana.
Ulipaswa kusema asante.
Really need to learn it.
Well, I must confess, James, I thought for a minute that you wouldn't come.
Sikutegemea kama ungelikuja.
From your divide of the land. How
Na unajua umebarikiwa sana katika ardhi yetu, unapendwa mno.
point even they're taking our honorarium, but they don't appear.
Yaani sina hakika kama kweli nakuona hapa rafiki yangu.
For you.
Bishop Bazum.
Bishop Bazumaina. Ndo mimi sasa nadhani ni mzuka huyo. Sio mzuka. Ni mimi.
Keep to my words. I'm a man of integrity. If I tell you I will come.
Nikisema nakuja, nakuja, nimekuja, ndo niko hapa.
The ghost.
So mzuka bana.
Possibility with the movies that you do. But
Na pia najaribu kutazama na zile movie ambazo nazifanya kule Nigeria. Aha. Jamaa ni mwigizaji.
Great, great ministration.
Oh, glory be to Jesus.
People are expectant.
Wow.
You need to see how the place is packed.
Nataka kuona eneo limejaa. Umeelewa? Yaani natamani tujaze watu. Akaambia hakuna shaka Bishop Bazu. Nami nimejiandaa vizuri sana kwa ajili ya siku hiyo.
Delay.
Nilikutana na vipingamizi vingi sana kati nakuja, kuchelewa kwenye ndege, kukosa tiketi, nini, purukushani.
I don't
Lakini mwisho wa siku nimeingia.
last to my honorarium. You know?
Bishop Bazu, Mkenya huyu mjanja sana.
Bishop, I'm joking. No.
Natania bwana. Jamaa nataka ongezewe dao kidogo, basi haina shida.
God.
Kwa kuwa tunamtumikia Mungu, tumshukuru Mungu. Sisi tushamaliza kwako.
You visited Kenya.
Karibu sana, na iwe si mara yako ya kwanza kuendelea kuitembelea Kenya. Wow.
Bishop.
Utafurahi kwa kuja Kenya. Bishop, usije ukaniua huko, ananiambia ufi.
Yes, sir.
Protoko, kaitwa jamaa anaitwa Protoko. Anambia bwana, mchukue mgeni huyu, mpeleke hoteli safi, ale, anywe, arelax, asubiri huduma. Ale, anywe.
Each other in the evening, okay?
Yes, sir.
Protoko anasema mna shida mkuu mkubwa.
Thank you so much.
Asante sana Bishop. Asante sana. Basi amedharau huduma ya baba yake. Kaja kufuata fedha Kenya. Na kweli alikaribishwa vizuri na tayari kwa ibada. Tunakuja Nigeria sasa. Kitendo kile kilimuumiza sana Bishop. Bishop alilia mno. Kweli James ni wa kunifanyia mimi baba yake hivi? Ananidhalilisha mbele za watu wengi.
Embarrassing. That means
Kamati ya kanisa, viongozi wakubwa wakubwa pia wakajadili kumtia moyo Bishop. Pia ameumia sana.
emotion. Also says embarrassing, but please forgive him.
Wanasema mtumishi wa Mungu msamehe tu. Lakini atamuibishaje babake namna hii? Kwa nini azime simu? Kwa nini asingesema tu sintokuwepo mapema?
He's like a lost sheep.
Tuseme ni kama kondoo aliyepotea tu huyu.
Just cause.
Haiwezekani James amtendee baba yake namna hii.
Appointment
Alikuja hapa James hajui chochote. James amefundishwa kuimba hapa, ameshika maiki hapa. James ameshika, amejifunza key hapa.
Say something.
Baba anaulizwa, unasemaje Bishop? Bishop ameumia mno. Neno la Bishop mbele za Mungu ni amri, maana na mamlaka katika mambo ya mwilini. Anasema
Spirit has released him.
roho yangu imeshatoka kwake. Ile kitendo cha kusema roho yangu haipo kwa James, James ni kama yuko uchi. Yaani moyo wa mtumishi unasema huyu mtu katika himaya ya kondoo ambaye Mungu alinipa hayupo, tayari yuko uchi. Maana sasa alikuwa ni kondoo hana mwenyewe, shetani wanadili na wao.
Maneno haya akamvua, anasema simfahamu, simtambui. Alivyonifanyia basi mimi nimemsamehe, ila simhesabu kama mwanangu tena. Hayupo kwenye kifua changu, hayupo. Yaani hata kumwombea hawezi kukumbuka, amemvua kabisa. Ogopa, na kama kuna mahali umevuliwa na mtumishi, nenda tu, una uhakika ni babako wa kiroho kabisa, nenda malizana naye. Tunakuja Kenya huku maeneo fulani Murang'a, na huku ndiko ambapo jamaa anatakiwa kuja kufanya huduma. Ilikuwa ni kongamano kubwa sana, na ili kanisa limekuwa maarufu sana pale matawi karibu Afrika nzima, liko Kenya, chini ya Bishop Bazu. Jamaa akaona hizi hela hawezi kuzipoteza namna hii. Inaitwa Share the Love Center Arena. Share the Love Center Arena. Wanamkaribisha kwa nyimbo za kibongo. Mr. James, karibu sana.
Kenya wakaribishwa, hakuna matata. Jambo, Minister James, habari gani? Mzuri sana. Kenya wakaribishwa.
Yes, habari gani? Mzuri sana. Kenya wakaribishwa Mr. James. Watu ni wengi, arena kubwa hiyo. Hebu tuone itakuwaje. Na saa ilipofika watu walikuwa wamejaa mno.
The Love Center. Praise.
Panaitwa Share the Love Center.
I have been praying.
Tuliomba, tukafunga, tukajiandaa, tukamuuliza Bwana, tukitamani siku ya leo ifike.
The Lord, The God.
Hatimaye Mungu ametupa, na tuko na mtumishi mmoja mkubwa sana ambaye maelfu na mamilioni ya watu mitandaoni wanamfuatilia.
Jesus Joy Kenya.
Na kwa sababu hiyo tunasema kwamba Yesu ataifurahia Kenya kwa sababu ya mtumishi wake.
The altar.
Hebu naomba tumkaribishe kwa vigelegele vingi wakati Mr. James anakuja katika madhabahu ili apate kutuhudumia. Watu wanashangilia kweli kweli. Hello. Ase. Basi bwana, kuna kitu kimoja nataka ufahamu. Uwepo wa Mungu katika maisha ya mtu, yani udhaifu wa utumishi huja taratibu, kiasi kwamba mpaka unafika kwenye eneo fulani unashangaa ilianzaga lini, upati taswira. Lakini pia vile vile utukufu wa Mungu huondoka ndani ya mtu taratibu hivyo hivyo. So unaweza ukafanya madudu na kwa shangaa ule uwepo unaendelea kuisha, na siku unaisha unajikuta uko mtupu.
Hallelujah.
Ndo pale sasa unaambiwa kumbuka ulipoanguka ukatubu. Maana yake sasa upako unakuja hujui, na sasa unaisha hujui. Ni swala la kukaa karibu na Mungu, na Mungu atusaidie.
And the end, you are holy, holy, holy. The Lamb upon the throne, the beginning and the end. You are holy, holy, holy. Come on, worship him now.
Ya, watu wananena, watu wanajaa. Jamaa iko pale.
Hear your voice right now.
Unafikiri wanaotaka pesa waneni kwa lugha, wananena na wao vile vile.
I can hear you.
Kutaka pesa sio dhambi, ila Mungu kwanza.
The balance of my honorarium.
Sasa mwisho wa siku kila kitu kimekwisha, anasema nataka balance, na lakini tunaonyeshwa hapo ulishalipwa kila kitu.
Records are you
Acha kichaa wewe, nimelipwa saa ngapi?
Where is my balance?
Kwanza nataka balance yangu. Bishop Bazu yuko wapi?
You cannot.
Abe wewe ingie huko ndani bwana. Bishop yuko kwenye kikao.
Something.
Sikiliza, usinichanganye. Nataka hela zangu. Ni mimi ni mtu maarufu mnajua. Nitawachafua kwenye media zote sasa hivi.
Naija boy.
Ngoja bwana James, calm down.
Naija boy.
Mimi nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Yaani jamaa anadai hela kama ameuza kiwanja. Kumbe ni hela ya utumishi. Subiri basi kwanza.
Lakini nikicheki list ya waimbaji wote waliohudhuria na wewe umelipwa. Sasa kumbe Bishop alikuwa Bishop Bazu. Sasa ndo anakuja.
See, oh God, I will not come down.
Kuna shida gani hapa?
Papa.
James, what's the matter?
Shida ni Bishop.
Papa.
Your assistant pastor,
Huyu pastor msaidizi wako huyu hata kunipa hela yangu iliyobakia.
my balance has been because I've not received it.
Papa, it's
Or
Anasema nimepokea na sijapokea.
Can you show me the records?
Papa, ndio
Hebu nione record. Hebu nione record.
tumewalipa hawa watu.
Tumewalipa watu wote.
And James he was part of the list and you can see here.
Pastor Mwangi, Pastor Mwangi, this list is inaccurate.
Papa san.
Jamani Pastor Mwangi, hii list sio sahihi. Huyu mtu alitakiwa kulipwa tofauti na wengine.
can you imagine?
Bishop.
Thank God.
Afadhali ameelewa.
No, no. Don't say that, Mr. James.
Usiseme Mr. James.
You
Samahani kwa kuchanganyikiwa.
settle this out.
Hebu ingia ofisini kwangu tulishughulikie hili jambo liishe.
Apologize to Mr. James.
Mr.
Muombe radhi Mr. James. Oh, nisamehe sana bwana.
Truly apologize.
May the Lord help you.
Sorry, sorry, Mr. James.
May the Lord help you.
Let's proceed.
Uwe makini sana ujue. Bwana. Basi wakaingia ofisini.
Blessing tonight. I
Kweli tulibarikiwa sana na utumishi wako.
want you to know that Kenya is now your home. And
Nataka nikujuze kwamba kuanzia sasa na kuendelea Kenya ni nyumbani kwenu.
Much Bishop.
Asante Bishop.
At home.
Hata mimi tayari nishajisikia niko nyumbani.
let's take care of the balance, shall we?
Hebu tucheki kiasi kilichobaki. Nilishakupa, nakumbuka asilimia 70.
What's the balance?
Kiasi gani kimebaki? Nasema kama dola 15 tu ndio ilobaki.
All right.
Okay, uko sahihi.
It. I'll go.
Nipe dakika chache niingie mahali nikuletee hizo fedha. Bishop Bazu akamwacha jamaa ofisini kwake, akaingia kumletea hizo fedha. Kumbuka maombi ya mtumishi wa Mungu kule yalishamvua. Mabaya yanabudi kuja, lazima aje mabaya. Lakini kama una mtu anayeomba juu yako, sina maana kwamba wewe huruhusiwi kuomba, lakini utaratibu wa kimungu ni utaratibu wa kicheni kutoka Kristo kushuka chini. Kuna utaratibu umekaa katika same same. Sasa siko kukuambia hayo, ila tu nikwambie kwamba hata huyo mchungaji mkubwa anahitaji mtu juu yake ambaye anasema neno kwa ajili yake. Sasa yule mtu akikosekana, basi kivuli kinaondoka, unakuwa umetengwa na body of Christ. Sasa tuje hapa. Kumbe jamaa ni mchawi, ni mchungaji na kanisa kubwa, lakini sio makanisa yote wanasema Yesu Yesu ukafikiri kuna Yesu humo. Makanisa mengine ndo kama hii, ndo siri na kumegea. Sasa Bishop Bazu anashiriki vizuri sana kuzimu, na Mikuku Sheshe ni mshirika wake mkubwa.
Mio kuku sheshe.
Anamuita Mio Kuku Sheshe.
Mio kuku sheshe.
Mio Kuku Sheshe. Mio Kuku Sheshe anakuja namna ile. Wezi amini.
You have summoned me, Bazu. What do you seek?
Aha.
Mio Kuku Sheshe.
Anasema Great Mio Kuku Sheshe, nainama mbele yako na kusujudia.
Present. As you instructed.
Nimefanya kazi yako kama ambavyo ulinielekeza.
Speak.
Ongea haraka haraka kwa uwazi.
James.
Anasema yule mtu aliyekusumbua kwa muda mrefu, mwimbaji kutoka Nigeria anaitwa James. James?
We sought since his
Unataka kuniambia yule aliyetusumbua toka siku anazaliwa umefanikiwa kumtia katika himaya yetu na ameshatumika katika madhabahu zetu
kingdom anointed
na umemtia mafuta? Akasema sasa sikiliza.
Finally,
Mwisho wa siku tumemkamata. Tumepata dhabibu zetu tulizozisotea kwa miaka 30.
What is his weak point this time, Bazu?
Hebu niambie Bazu, pointi yake sasa hivi udhaifu wake mkubwa uko wapi? Ehe, tunataka tumkamate katika udhaifu wake.
His weakness.
Anasema udhaifu wake mkubwa kwa sasa, amejawa na tamaa kubwa sana. Tamaa ya kwanza ni fedha inayofungua milango mingine.
Greed.
Greed.
Many have fallen through.
Anasema wanaume wengi wanaangushwa na tamaa.
Bazu.
Bazu umefanya vema sana. Mpe pesa kadiri anavyotaka ili tupate kile tunachokitaka. Basi fedha ambazo atakwenda kulipwa leo hazitoki popote, bali zinatoka katika mkono wa Mekuku Sheshe. Kwa wana pesa, akiingia na anazitoa tu.
Take this.
Ehe, anabashika hii.
To him.
Mpatie pesa hii, na akishika pesa hii kuanzia na akimaliza kutumia hizi pesa, maisha yake yanakuwa mabaya siku zake zote. Namna hiyo basi, anapokea ile fedha,
Do not forget
akambe usije ukasahau kuweka mikono juu ya kichwa chake.
the gateway to his soul.
Ukiweka mikono yako kwenye kichwa chake utaiba nafsi yake na sitakuja kuikamata huku. Ndio maana tunasisitizwa, sio kila mtu wa kukuwekea mikono.
We have waited too long for
Tumemsubiri kwa muda mrefu sana bwana.
Wait.
Tumemsubiri sana. Hakikisha unamwekea mikono.
Thank you, great Mio.
Anaambia asante sana Great Meukuku Sheshe.
I will
Ninakuahidi nitafanya katika uaminifu wote. Basi rafiki, maisha ndivyo yalivyo. Haya ndo mambo ya sirini usiyojua. Hii ni filamu, lakini huu ni uhalisia wa maisha. Mr. James, samahani kwa kusubirisha muda mrefu. Jamani, rudi pale kimcheki ni bonge la pasta nini? Hey, kumbe halala.
Oh God.
Hey, Mungu. James,
Waste too much of your time.
nadhani umenisubiri kwa muda wako mwingi, lakini nilikuwa kidogo na mambo machache ya kuweka sawa.
I was so comfortable standing over there.
Haina shida, nilikuwa huru najaribu kucheki view ya Kenya kupitia hapa.
Hope you have fallen in love with our nation.
Naona unaendelea kulipenda taifa lenu zuri sana bwana.
Can imagine. Here's your balance.
Bwana, hii ndio balance. Wow.
Bishop.
Bishop, mbona umenipa nyingi kuliko kawaida? Yeah?
I'm owned.
Wow. Nyingi.
The Lord impressed upon my heart to increase it.
Anasema Mungu ameniruhusu nikubariki.
It's just a token of appreciation.
Hii inaitwa token ya kukubalika, Bishop. Jamani Bishop, utaniua mimi jamani. Nyingi namna hii mtaniua huku Kenya na hizi hela jamani.
I don't even know what to say.
Sijui niseme nini.
Bishop, thank you.
Bishop, asante. Asante Bishop.
Family.
Hey, leo tumekuwa kama familia moja. Anapenda hela. Hii ni nyingi eti woi.
We are honored to have you.
Tunajivunia kuwa na wewe. Lakini kabla hujaondoka nilikuwa najisikia kukuombea.
Bishop.
Bishop, maombi hayanaga mwisho bwana. We niombee bwana, niombee bwana. Ala. Maombi hayanaga mwisho bwana. Piga magoti hapo. Niombee bwana Bishop. Ala. Kila mahali anapiga magoti, kila mahali anaweka mikono. Ehe. Mzee mzima akaanza kunena, kumbe aneni, anamuita Mukuku Sheshe.
Mio kuku sheshe.
Mio kuku sheshe, kumbe ndani yake kwenye kunena mio kuku sheshe, nakapiga hiyo. Hey! Eje. Eh bwana. Hey! Yesu Kristo. Yesu. Yesu. Yesu hapo anasema mimi siko usiniite.
Oh, Holy Ghost.
Anasema we, huu ni utukufu mkubwa. Action za rohoni ni za rohoni. Iwe ni pepo, iwe ni Roho Mtakatifu. Action za rohoni ni za rohoni. Kwa jamaa, action hii ikamfanya aone uwepo. Mungu, nimefeel power. Uwepo wa Mungu ni mkubwa hapa jamani. Si kusikiaga. Asante Yesu.
Jesus.
Mzee baba anacheka. Kumbe boy ameingia kwenye 18.
The power, didn't you?
Umesikia nguvu? Nimeisikia. Una upako. Oh.
Thank you.
Asante, asante Bishop.
Thanks for the prayer.
Asante kwa maombi.
Thank you.
Kwa kila kitu asante.
James.
Tumekubali James.
Taking you to the hotel and also
Utaenda kule kwenye hotel na usiku wa leo nitakuletea bonge zawadi. Inatosha jamani, hii ulionipa inatosha. Unataka kuniua nini huku Kenya?
Oh God.
Anaambia wewe nenda, kuna kazawadi kengine katakuja usiku pale kwenye hoteli.
See.
Ajiandae kwa ajili ya zawadi. Protocol. Ndio mtumishi wa Mungu. Msindikize jamaa hotelini. Basi mjuba akapelekwa hotelini. Usiku ule akiwa anajiandaa anakula maisha, pesa ipo. Alijisikia kuwa ni wa tofauti tofauti na siku zingine. Kumbe tayari Mapepo nafsi ishakamatwa, ipo kuzimu, wanataka kukamilisha. Anapigiwa simu baadaye baadaye majira ya night.
Guy Alpha.
Guy, oh mchizi wangu Solo nazungumza Solomoni.
Kenya report.
Vipi habari ya Kenya mwanangu? Namba da. Kenya ni moto, Kenya ni fire.
The experience here is something else.
Ha, nimekutana kitu kingine tofauti kabisa.
The biggest I've ever gotten in any ministration.
Yani kwanza huduma ni kubwa, upako.
They even say that I should keep coming back regularly.
Not even that one they do me now, bro. This our convention.
Angalia bana, sasa yuko umejichanganya. Ujue tu tumekumisi sana huku hivyo. Pastor amekasirika mwanangu, hujaja kwenye kongamano.
Guy, right now, I don't even care what any
Kuanzia sasa jamaa wangu mimi sijali chochote, sijui cha pastor, sijui cha apostle, mimi sielewi. Mimi sasa hivi nacheki mshiko.
loyalty.
Ha? Siwezi kushusha heshima yangu eti kwa kuangalia sijui pastor sijui nini.
I pay my tithes, sow my seed.
He, nilipanda mbegu zangu, navuna nilichopanda.
Yeah, that one say go work. Oh.
Jamaa wangu angalia si.
You make a big. If I do am foreign currency.
Haya.
How you tell us na genuine man of God? How you tell us?
This man is preaching.
Anasema huyu mtu huko anahubiri injili ya kijanja. Halafu kwanza na upako sijai kuona kabla. Amenitia mafuta, amenikia mkono ofisini kwake. Hiyo nguvu niliyoisikia.
Man, for the first time,
Yaani kwa mara ya kwanza mwanaume nikasheki. Nikasikia power ambayo sijai kusikiaga kwa apostle hapo kwa bishop hapo.
I have a very sharp spirit and common.
Alafu unajua mimi pia na sharp spirit ya kuelewa roho wa Mungu na roho wa giza. Kwa hiyo nilijua kabisa roho wa Mungu amekutana na roho wa Mungu ndani.
Yo, mama.
Sasa nimekumisi mchizi wangu bwana, wewe njoo achana na masuala hayo. Bana mimi nakuja bro.
I never see anyone for you.
Na lie.
I'm lonely, man.
Ghafla mlango unagongwa wakati katikati ya mazungumzo.
Guy go come.
Ase mlango unagongwa. Okay, nadhani nitakucheki baadaye mchizi wangu. Na poa, correct.
I mean something for the come.
Hey. Basi anakwenda sasa.
I'm coming.
Nakuja. Wakaja pisi tatu, pisi mbili za balaa. Ehe.
Who are you looking for?
Mbona mnamtafuta nani? Ambaye tunamtafuta Mr. James. Tumetumwa na Bishop.
We are
Tumetumwa na Bishop Bazu kwamba tukupatie huduma.
by Bishop Bazu
Bishop Bazu
to give you
tukupatie wanaita massage takatifu. Holy Ghost massage. Holy Ghost massage. Massage takatifu ni ipi hiyo? Imeandikwa kwenye Biblia gani? Anaambia inaitwa massage takatifu.
And we know how to take care of
Tunajua namna tutakuseti leo.
You look sweet.
Unaonekana mzuri. Tunataka tukutoe stress zote. Maumivu ya mgongo, kiuno, wapi? Tunakukanda. Hey. Babako ndo vitu vyake hivyo unajua.
Talk to you.
Ila sasa unajua kile kiutumishi utumishi kinampa hofu. Ndo cha ajabu Bishop na anamtwangia anambia, Bishop nini hii Bishop? Bishop anasema pokea hiyo, hiyo ndo zawadi nilikuambia nitakutumia. Jamani, naambia ndo hivyo.
Bishop,
Umetubariki sana sasa na sisi tunataka tukubariki na vitu vya Kenya. Hivyo ni vitu vya Kenya, hao wamekuja hapo watakukanda vizuri tu wala usijali. Nao wameenda wako vizuri hao. Jamani Bishop, unajua Bishop utakuja kuniua mimi Bishop jamani.
Plan.
I'm enjoy bwana.
No, I can't do.
Mungu wangu Bishop. Bishop. Karibu Kenya, furahia Kenya.
Relax.
Feel relax, tulia.
Say so.
Oh jamani.
But me with enjoy.
Oh jamani. Utaniua eti jamani mimi huku Kenya.
Yeah.
Kenya jamani, Kenya. Enjoy wewe Kenya nini enjoy. Ili uikumbuke kuwa Kenya na kupenda. Ai, kama Bishop amekubali, mimi ni nani nikatae? Baba we, twendeni. Kama ndo mtindo wa kichachichachi na Bishop mwenyewe ameibariki, nani ampingane na sauti ya Mungu? My God, my Lord.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa
On his head.
aliporudi baadaye, anakabidhi ile nafsi aliyeshika kwa mikono yake kwa Mukuku Sheshe.
3 times.
Umemwita mara tatu,
And his spirit will appear.
na ghafla ile nafsi yake ama roho yake ikajia hapa. Haina nguvu, ni dhaifu, haina mafuta, haina uombaji, haina chochote, ni dhaifu, tunaweza kuikamata. Mwanadamu anaweza kuwa na kifua kikubwa kama meza, kamari na jimu anapiga, lakini ulimwengu roho ukimtazama nafsi yake ni kama kamtu kanachokufa na njaa. Kwa kajamaa kana nguvu kabisa kimungu. Kwa usiku anaweza kuchukuliwa vyovyote wanavyotaka wanavyofanyia. Kiona unachukuliwa misukuli na ndoto za kukimbizwa, manake nafsi yako nyepesi, haina uwezo, haujajitengenezea stability ya kusimama. James anaitwa James katikati ya usiku mzee. James alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini sasa anaitwa kuzimu inamchukua moja kwa zote. Mokuku Sheshe anacheka namna hii. James yuko ndani ya chupa. Sasa hapo nataka ufahamu siri hii kwamba mwili wako ni kasha tu ambalo roho yoyote inaweza kukaa, lakini roho halisi ya kiungu
And finally
ndio ilipaswa kuwa hapo ili itende mapenzi ya Mungu. Unaposhindwa kuyatenda mapenzi ya Mungu, ile roho inakuwa dhaifu na unaweza kamatwa kwa logo ukalogeka tu. Sasa amemleta, amemtia kwenye chupa, utakaa hapa, utakaa ufanikiwe.
May your doors be closed.
Ninatangaza milango yako kufunga,
Influence become irrelevant.
umaarufu wako utageuka mtupu, utakuwa giza na mtu asiyeonekana, mbali na jua, mbali na mwezi, mbali na nyota, hakuna nuru itakusogelea,
Day. May your fall be great.
utaanguka. Na so unaona kuna wengine wengi tu wameshikwa ni magereza. Ukisikia kwa roho wa Bwana juu yangu amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, magereza yao ndo haya hapa. Nafsi zinashikwa zinatiwa kwenye chupa, kwenye vyungu. Wow! Sasa unaomba, unatakiwa uvunje hizo vyungu, piga hizo chupa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naam, kakamatwa mjanja, sasa yuko mikononi mwa polisi. Angali anatembea lakini ameshikwa, angali anakula lakini ameshikwa, angali anaishi lakini ameshikwa.
Do you know I woke up this
Leo alikuwa amekwenda kutembelea mbuga za wanyama.
and alive. I felt so different.
Anasema nilipoamka asubuhi, nimejikuta tofauti kabisa na siku zingine zote. Yaani sielewi. Namba nadhani mguso prayer.
I was thinking, by the way,
Nafikiri pia
some of my big friends who are
ni kutambulisha kwa marafiki zangu wengine wakubwa wenye makanisa makubwa Afrika. Mimi na mtandao wa makanisa makubwa makubwa Afrika. Over the Africans, karibu Afrika nzima tunajuana.
Bishop Bazo, thank you so much for your kind.
Kweli alimshukuru sana.
This really means
Jamaa haachi kushukuru, anazidi kutoa shukrani nyingi sana. Kwa jinsi jamaa anasema sijali bana.
Later today.
I see. Well, I'm thinking let's just go for site visiting.
Okay, nadhani twende tukaone sehemu nyingine. Uone wanyama wengine wakubwa zaidi. Twende kule. Aisha. Hii ni sehemu ya kula raha, unaangalia wanyama upendavyo. Basi jamaa anakula maisha asijue kwamba ni mara yake ya mwisho.
One day glow
Ehe, hiyo ni Kenya bwana.
when they waka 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 about. Them say nah by luck, on God I put in the work. I'm a star and I shine so bright nobody can deny. Biggest any star in town, my new song top is Spotify. You want me, my manager, bring 50 million, me go manage and was 20 million, no I can't take that. Did you look at my car that is not that side? It up, I tell you, if I begin to tell you my story, oh, you see, you tell me no funny, oh. Now everybody want to call me their homie, oh. Oh yeah, they my head no be zobo. Ah, as I'm a Holy Ghost, they follow. Ah.
Hatimaye siku zikaisha. Baada ya miaka 2, nimekuambia matokeo ya nguvu za giza huyo yanakuwa ni taratibu.
Give us 2 million.
Miaka 2 hali imekuwa mbaya.
Lives.
Siku hizi
2 million.
Milioni 2 haina shida, milioni 2.
Of one. Ha.
Ha. Bwana.
Oh.
Hello. Oh. Hello. Siku hizi wanatafuta dili, dili zimefeli. Milango yote imetiwa giza. Jamaa amepoteza mpaka viewer. Viewers hakuna tena hata kwenye YouTube. Hakuna popote. Yaani iko mtupu.
James.
James. Hey, Salomoni.
I do.
Niambie vipi?
Pastor Shola don cancel.
Pastor Shola amecancel.
Did you?
Nini? Kwa nini anasema?
Why?
Kwa nini? Basi elewi.
Again.
Amesema tu basi, basi please please please, najaribu kumwambia tupunguzie, tutapunguza bei wapi? Milioni 2 mwisho akasema hataki, hata bure hataki. Hali imekuwa mbaya.
This program, the Joy Fest.
Joy Fest.
Yes.
Hem tu Joy Fest check it.
I was literally, it was like I was begging them.
Nimejaribu kila mahali, kila namna. Yani
That flyer, your face not there. Even your name, you not there.
These churches, they're beginning to take me for granted. So we have to be begging them now.
Lakini jamani anajitia moyo tu, anajitia moyo kwamba mambo ni smart na shida.
Me, I'm scared though.
Ila mimi naogopa sana say.
No.
Mambo yameshuka ati.
Just inviting us is all this small small.
Makanisa walikuwa wanatualika, hakuna hata moja na kualika tena. Siku hizi makanisa makubwa hatualiki tena.
Okay.
Yaani vikanisa vidogo vidogo ndio vinatupa mwaliko. Makanisa yale makubwa hatuitwi.
Well, if they decide not to invite us in Nigeria, I still have international connection.
Anajitia moyo kwamba hata kama sintoweza kualikwa na watu hapa, mimi naamini taalikwa tu na watu wa nje, watu wa mbali. Yeah. Hello Junior.
Bishop.
Bishop Mina.
How are you doing, sir?
Vipi hali yako mheshimiwa?
I've really been busy lately.
Ase kwa kweli niko busy, najaribu kumpigia jamaa yake wa Kenya, Bazu.
Our conversation, you know, you
Bwana, nataka tuzungumze kidogo, tuweke mambo safi.
have pastors in East Africa.
Uliniambia utaniunganisha na mapasta wa East Africa.
You know, my team, you know.
Ya, mimi na timu yangu tuko tayari, tunahitaji kutumika ki international. Jamaa anacheka, anambia James,
Thinking of you. It's just that my
unajua sasa mimi sifikiri tena kuhusu hilo, shasahau.
We have a song that is trending.
Unajua kwa sasa pia kibinafsi huna nyimbo yote ni trending. Hauna nyimbo inayokubalika.
Oh, I didn't know they didn't want us anymore.
Okay. Sikujua kama utonihitaji, lakini
we could come to your church.
Basi nije hata kanisani kwako tutengeze tamasha moja hapo, tutikise Nairobi kidogo, najua tena na mafuta mimi.
I'm sorry, James.
James, utanisamehe sana bwana.
Applies to me too. My members are
Unajua issue ya kuja au kutokuja ni maamuzi ya kanisa. Kanisa ndo anakualika, sio bishop. Wakishaamua wao, ukiona kimya basi ujue ndo hivyo. Lakini mheshimiwa bishop, nifanyie mpango bana.
Bye bye.
Bwana kwaheri bana, usinipoteze muda. Bye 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 bye. Hello? Kamkatia.
What happened?
Nini shida? Hey, babu. Hamna kitu. Hey. Wakawa na shangaa inakuwaje? Mambo yanaanzia ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili ni ukamilifu tu wa tukio ambalo lishaanzia. Jamaa alishafungwa katika ulimwengu wa roho mapema na Muku kusheshe. Kila anakopiga simu akaamua kupigia simu jamaa yake wa Marekani, tena ni mchezo wake damdam.
James.
James.
Oh, my brother Ben.
Hello my brother Ben. Vipi hali yako?
You?
Ase niko poa, vipi? I'm fine.
I've been trying to reach you.
Jaribu kukutafuta sana lakini upokee simu yangu kabisa mwanangu, shida nini?
Maybe you are
Nilikuwa nataka tufanye organization ya organize moja ya show moja hapo Marekani.
to kick off my
Vizuri, mimi na timu yangu tumejiandaa, kama rafiki yangu utanisamehe kwa kweli.
Oh.
Itakuwa ngumu.
Oh.
James.
James, niko busy kidogo.
It's dead.
Nilishakwambia usinipigie simu, hii mishe ilishaisha.
Okay.
Okay.
What if we pay for our flight tickets? You know, just get
Basi wewe nilipie mi ticket ya ndege nije.
Please.
Nikija tukaa chini akaambia bana, hapana, hiyo tulisha cancel hiyo mpango.
And plenty of people. I'm really busy here. I've really got to go.
Kwa sasa niko busy sana hapa, hebu niache ni. Please. Please. Kamkatia na huku. Hali ni mbaya kila mahali. Kila mahali hali ni tete. Imekuwaje na nikate. Yesu wangu. Oh, we. No. Brandi imeshuka vibaya. Hakuna mtu anamtaka popote.
Eh? All your this thing, no views, all your pages.
Hata kwenye peji yako hakuna view. Hakuna mtu ana view, yani hakuna mtu anapita kule, hakuna. Hela hamna. Wakajiuliza nini shida? Hapo ndipo unapoambiwa kumbuka ulipoanguka ukatubu. Lakini radio, television zikawa zikanamzungumzia siku hizi tofauti kwamba jamaa hatrend tena, hasikiki tena Mr.
No longer everywhere, Mr. James.
James.
You notice it doesn't seem to get in it.
Watu wanajiuliza nini shida, hakuna. Ili ujue mambo yanaanziaga ulimwengu wa roho. Hata chungwa kununuliwa sokoni ni issue ulimwengu wa roho. Kama ulikuwa hujui, anza kufahamu leo. Kila jambo lazima uanze na master wa ulimwengu wa roho, na huyu ni Kristo Yesu.
That I don't.
Huyo ndo aliingia kuzimu akamnyang'anya funguo. Ukisikia funguo, sio funguo za mlango wa nyumba, ni funguo za mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Dots, radio, play your songs, TV, church.
Hata alipofanya ma interview bado watu walikuwa wakimuuliza nyimbo zako zipigwe kwenye television, radio, hatukusikii. Na hata zikipigwa zimepoa, ni zile zile zilikuwa zina upako, lakini siku hizi hazisikiki tena.
Messages.
Yani kila mahali. Aha. Wanaotrendi ni vijana wapya wadogo wadogo, wengine siku hizi hajulikani kabisa, wala hayupo kwenye page yote.
This guy.
Sasa kuna kijana mmoja leo alikuwa na ana kusema si huyu jamaa yuko fresh siku hizi. Nani huyu? Cheki watu wanapokea balaa.
Who is it?
Kwani huyu nani ambaye humjui huyu?
Lawrence.
Huyu si Lawrence Oyo.
Lawrence.
Oh, Lawrence Oyo. Ndio Lawrence Oyo.
Familiar.
Kama hilo jina nalijua jua hivi, anasema labda nikukumbushe, uliwahi kukutana naye siku moja.
Victor Uwaifo.
Kama nakumbuka alikuwa tumetoka kwenye studio moja au
One guy that accepted us that was playing.
Chali mmoja alikuwa anapiga gitaa pale, anasema nisikilize. Ndio akavuta picha. Yule alimtimua kwamba wewe huna ndoto wala huwezi kuimba, bora utafute kazi ya kufanya.
Just blow.
Anasema jamaa amevunja siku hizi. Yaani kila anapofanya anafanya vizuri. Watu wanamfollow balaa. Amekuwa famous mno.
Let me show you.
Ngoja nikuonyeshe page yake, utashangaa. Utashangaa page yake mzee. Ona. Ona.
Wow.
Wow.
Overnight.
Overnight.
Guy is trending.
Hey, kijana ametrendi huyu.
Wait, wait, wait.
Wetu, wetu, wetu. Okay, baba, nimepata idea.
I have an idea.
Nimepata idea. Idea. Ay, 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 Nimepata wazo.
I have an idea.
Sasa hivi umezima hewani usikiki. Tunamtumia uchali.
Songs. Since it's
Mtafute uchali, ongea naye huyu mtumishi. Sawa? Mfanye nini? Kolabo. Ukifanya naye kolabo watu wanakumbuka unaibuka tena.
How would that work?
Sasa nitampataje? Utampataje wewe?
And revive our music career.
Huyu atainua huduma yako. Atapasha kiporo. Yaani jamaa akipiga show moja watu to, akifanya watu po, akitupa tu kitu YouTube watu wo. Oh, watu watakimbia, watakusoma vizuri. Tarudisha heshima mjini.
That's a brilliant idea.
Anasema hakika ile ni wazo zuri. Kufanya collab na huyu jamaa kutanisaidia. Hey.
God bless you. Good that's now.
Hivi ndivyo ambavyo watu wana lost. Pale ambapo tunafikiri kwamba mambo yanaanziaga mwilini, hapo ndio mahali tunapoangukaga siku zote za maisha yetu. Mambo hayaanzii mwilini, yanaanzia rohoni. Sasa hapa wenyewe wana plani mambo ya mwilini kwamba sasa tumtafute, jitihada sasa zinaitwa tumtafute, tuongee naye. Anavyokubali, akamwambia mimi nitamtafuta sasa hivi, unaweza kuongea naye. Wewe unasubiri wiki ijayo, leo leo.
See this number here.
Hebu weka namba yake hapa.
Lawrence Oyo.
Ah, Lawrence Oyo. Oh, say. Ndio anasumbua mjini, ndio habari ya mjini siku hizi.
This one want call am now. Wetin I want talk?
Sasa Nini jamaa? Na nilimwambiaga hizi kuimba. Wewe mpigie, fanya kama umesahau, wewe ni aje?
Go even be very happy to hear from you.
Kwanza atasikia raha sana kukusikia. Unajua usha trend sana kipindi chake. Yaani kipindi anajitafuta wewe ulikuwa ushajipata. Kwa lazima kuheshimu. Yes, jamaa akapiga simu.
Sir, you have
Mheshimiwa, kuna simu yako hapa.
Who is that?
Nani huyu?
Hello, this is
Hello, ni Mr. Lawrence.
Hello.
Mtumishi. Oh, Lawrence. Hey, Lawrence mtumishi wa Mungu.
Mr. James.
Mr. James. Oh. Za mchana mheshimiwa.
I usually don't need introduction.
Yaani, kumbe sihitaji hata kujitambulisha. Hakika nimekupigia simu kukupongeza kwa kazi nzuri sana ambayo naona unaifanya mtandaoni na watu wanapokea nguvu.
For now.
Naona kama uimbaji wako umekuwa mkubwa sana. Hakika tunajivunia wewe.
People are calling you for ministration.
Watu wanakupigia simu kwa ajili ya huduma, watu wana like, watu wana comment.
Where
Uko kila mahali mdogo wangu, umetisha sana unajua.
of you?
Huh?
But all glory and adoration remains his.
Anasema yote ni kwa utukufu wa Mungu.
This day will come.
Ase.
I remember those days that you were looking up to me. You don't
Nakumbuka zile siku ulipokuwa unakuja kunitafuta ofisini kwangu na nini. Nasikia raha kusikia kwamba leo utumishi wako umekuwa ni mkubwa.
Greetings for Jesus.
I celebrate the grace of God.
Hakika mimi namtukuza Bwana kwa kikubwa alichokufanya kwako.
You know, they hot now.
Hiyo ndio inaitwa usiruke mamba kabla hujakanyaga mtu.
I wanted us I want us to work on the song together.
Mimi natamani tuimbe nyimbo moja pamoja. Sasa namuomba collabo.
You can put that touch of your magic on.
Yes, nitie ule upako uambatane na wewe, uondoke na hicho kitu na ambaye ina shida.
Breathes on the gift that he has given us.
Tunamtukuza Mungu kwa zawadi alizotupatia. Hizi zawadi za Mungu kwetu.
The bread that is making you everywhere.
Let him come and breathe on this my song.
Basi mimi naomba tukutane na mimi nikupe nyimbo yangu na ya kwako tu mix, tutengeze collab moja safi, alafu tuone namna gani ambavyo Jehova atatusapoti zaidi huko mtandaoni
Process.
Dates that
ili tupate hicho ambacho kimekusudiwa.
you. Then also we shoot some contents too.
Okay, sir, I'll get back.
Tena tutashuti pamoja na baina shida, basi nitakurudia nione tunaweza kufanya vipi.
All right.
Lawrence alikuwa ni mtu mzuri wala hakukumbuka mabaya.
So much, sir.
Asante sana mkuu. Kwanza mwenyewe akashangaa. Eh? Wow.
Minister James.
Mr. James ananitafuta leo.
The same Mr.
Nani? James yule yule? James. Wow.
That's amazing.
Hii ni ajabu hii.
I tell you now.
Nilikwambia lazima afurahie. Wewe ni mkubwa bana, ulishakuaga mkubwa, ni mkubwa tu bwana.
Man.
Kama man, you're smart.
Manager.
Wewe ni smart manager. Unajua kuni manage vizuri sana. Oh, Lawrence. Basi jamaa akajisikia fresh kwamba akifanya collab na huyu mtu ambaye ana trend kama ilivyo wengi wanavyoamini, basi mambo atakuwa safi kabisa. Kweli wakafanya kama walivyokubaliana. Jamaa kukataa kuwa na hiana.
Lamb upon the throne, the beginning and the end. You are holy, you are holy, you are holy.
Lamb upon the throne, the beginning and the end. You are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy.
Wakapiga picha na kuambia, wakaposti Insta, Twitter, si wapi huko, Facebook, YouTube kule. Wakasubiri kuona sasa watu wakilike, watu waki. Ndo kwanza nakwambia siku hiyo page hakuna mtu aliingia, walishangaa. Hakuna hata mtu mmoja ameiona, ni kama vile haijapostiwa.
People did not watch it.
Watu hawajaangalia. Ye Mungu wangu eh. Pamoja na kolabo, kufanya kolabo na mtu mkubwa.
I've never seen such a thing before.
Hii ni nini hii?
Terrible.
Hii ni shida. Hapo ndipo jamaa akajua, Hili silo jambo la ulimwengu wa mwili, hili ni jambo la ulimwengu wa roho. Sasa hapo akili ya mwanadamu ya kujua hili ni jambo la ulimwengu wa mwili na hili ni jambo la ulimwengu wa roho ipo na wote wanayo. Ndio maana unakuta mtu anaenda kwa mganga. Ukishaenda kwa mganga tayari umeshafikiri jambo katika ulimwengu wa roho.
It is clear something
Unapomtafuta mtumishi wa Mungu yoyote tayari umeshatoka kufikiri kawaida, na huko ndiko ambako unatakiwa kufikiri kwanza before hujawekeza kwenye mwili, ambapo watu wengi wakishachoka mwilini sasa anakwenda katika ulimwengu wa roho.
not ordinary.
Of course ni sawa kwa upande fulani, lakini unapoteza muda. Kila jambo linaanzia katika ulimwengu wa roho, na katika ulimwengu wa roho kuna kimoja tu inaitwa neno, na hilo neno sio neno lingine bali neno Kristo ndo funguo za kila mlango katika ulimwengu wa leo. Jamaa akaanza kusikia moyoni maumivu kwamba hii sio kawaida, sio kawaida. Hata Lawrence anashangaa, he, view 2000 tu.
That's exactly what it is.
Haiwezekani, haijaitokea.
Like,
Hata nikiposti picha waga napataga zaidi ya hey, 2000.
strange.
This is really strange.
Hii ni ajabu sana, unajua. Lawrence mwenyewe anashangaa, sio kawaida. Ukifanya kazi na mtu mwenye mkosi unaona kuwa na mikosi vile vile.
Always spread and reach thousands and millions. This is the first time.
Yaani kwa mara yangu ya kwanza napata view chache.
So strange.
Hii ni hatari. Hii si kawaida.
There is something off about Minister James.
Kuna shida kuhusu Mr. James. Watu wa ulimwengu wa roho wanalijua hilo. Hii sio kawaida. Kuna tatizo.
Because there's this spiritual presence, this weight that his ministration and music used to carry.
Yes.
But lately, I don't see them.
Yes, I observed also.
Wakawa wanajadili kivyo,
Experiencing a burnout.
lazima kuna shida, kuna namna amekataliwa.
No, it's strange.
Hii haikuwa kwao tu. Jamaa alisafiri mpaka United States of America kwa apostle mmoja ambaye kidogo ni rafiki sasa kwake, anaitwa Arome. Kama ni mfuatiliaji wa mahubiri basi mfuatilie Apostle Arome, utaweza kuona mafundisho yake. Ni mtu mkubwa sana na makanisa mengi sana. Alirudi kwa baba. Oh, baba ni baba tu. Of course sio baba yake wa kiroho, lakini ni mtumishi wa Mungu aliyekabidhiwa madhabahu. Amekuja leo, ameishiwa, analia tu.
You. I saw this coming.
Anasema niliona ujio wako mapema.
You were rooted in your stubbornness.
Naona milango yako imefungwa katika ulimwengu wa roho.
It was because I saw in the spirit something spiritual that was done against you.
Kuna jambo la kiroho katika ulimwengu wa giza limefanyika kinyume na wewe, ambayo naona kama utukufu wako umeondolewa.
And that's why all
Yani ile crown imeondolewa. Lile taji la miba la Kristo alilolivaa kwa sababu yako limeondolewa.
can over your
You are fight alone, unapambana mwenyewe, kitu ambacho huwezi. Piga magoti nikuombe.
Oh God, look upon your servant and let this yoke that was placed on
Okay. Alipoweka mkono tu namna hii,
in the name of Jesus.
mwita Yesu, whip. Kuzimu ikataharuki. Huu ndio ujasiri tulionao.
Let this yoke.
Kila tumuitapo Bwana huwa anasikia. Yaani kama kuna zawadi amepatiwa mwanadamu ni hii, Yesu. Hata jambo liwe gumu namna gani, dei unaamua kurudi tu, kuzimu inapataga shida. Sasa kule kuzimu kunakuwa na mnyang'anyeni kati ya nafsi ya James. Mekukushesha anasema ni mfungo wangu, hawezi kwenda mahali. Nimesema hawezi kwenda mahali.
Forever muffled.
Huwezi.
You are my prisoner.
Wewe ni wa kwangu, wewe ni mfungo wangu, utoki hapa. Utoki kwenye madeni, utoki kwenye magonjwa, utoki, utoki. You are mine. Alafu Kristo anasema huyu ni wangu, nimemlipia kwa gharama ya mauti. Huyu ni wangu. Ndipo jamaa anashangaa kule kule kuzimu, anafungua macho. Chupa inapasuka pale pale. Katika jina la Yesu. Anasema pana.
Anapiga kelele kuzimu. Basi Mokuku Sheshe na ufalme wake wanakuwa wamefeli katika assignment hii. Baada ya kufeli, yani walifeli alipozaliwa na wamefeli tena katika jina la Yesu katika awamu ya pili. Na iwe kwako pia, kama unaishi na wafeli pia katika ukamilifu wa kile ambacho Mungu amekuahidi kufanya.
When the Lord's and I know you're free.
Bwana anasema, Najua sasa umefunguliwa. Apostle anamwambia, lakini
we still have a little problem.
Nimeona matatizo kadha wa kadha.
That God does are in certain time windows and
Unajua kila jambo limepangiwa muda wa kutimia.
seasons. Sometimes
Ni hatari sana kupoteza muda, maana unapishana na mambo yalifichwa katika muda.
We need to seek God's mercy.
Kwa hili wapaswa kurejea tena miguuni mwa Bwana na kumwomba rehema ikiwezekana, arejeshe siku zilizoliwa na parare na madumadu na nzige, ili upate kufikia. La sivyo utafika, lakini katika uchache.
He doesn't want to see me anymore.
Lakini pia uende ukaomba radhi kwa mtumishi wa Mungu, babako wa kiroho. Anasema atamani hata kuniona. Anasema nenda, nenda.
Go back.
Roho wa Mungu aishazungumza naye katika ulimwengu wa roho, anakusubiri kwa hamu akurejeshe tena katika mikono ya Mungu. Yule ni baba yako wa kiroho.
And I believe that
Apostle hakuamini na macho yake. Bishop alipotazama kijana wake amekuja leo.
And your practice of ministry will be accurate.
Hawa watu wa Mungu, Mungu anawapa moyo mkubwa sana wa kupokea watu na kuwatunza na kuwavumilia.
Is the
Lord, I'm here all alone.
Wala huhitaji kuomba msamaha sana, unatakiwa kurudi tu basi, na Mungu anasamehe. Maana mtumishi wa kweli hana kinyongo. Alikuwa anamsubiri kwa hamu.
Broke my
Hataki asikie atanisamehe baba, hapana. Ndani yake tayari bishop anamsamaha.
But the weight of my sins were too strong. Lord, I'm empty and tired. Take me home.
Naam. Ilikuwa ni baada ya miaka 4 kupita. Ule mkosi uliisha. Nirudie lile neno alisema apostle kwamba kila jambo liko kwenye wakati. Kwa hakuwa tena famous kama alivyokuwa mwanzo, alibadilisha direction ya maisha. Na sasa huwezi amini dereva wa Uber.
All right.
Ila maisha yake ni mazuri, ana amani. Yeah, maisha ni mfumo.
So much.
Let me help you.
Yes.
Sasa yuko kwenye mfumo mwingine, kutoka kwenye mfumo muziki, sasa yuko kwenye mfumo mwingine. Mfumo ule ule, ili mradi amani. Siku moja alikuwa anabeba mizigo mama mmoja hivi.
Know you from somewhere?
Hii kama vile kuona mahali kaka.
Very familiar.
Tena kama nakufahamu sana.
Somewhere.
I don't know.
No.
Hapana, nitakuwa nakufahamu we kaka, nakujua. Wewe sio mtumishi wa Mungu James wewe. Mwimbaji James yuko. Wewe si ndo James?
Oh my.
Mungu wangu.
Driving
James. Ndio.
Nowadays,
Sasa nafanya mishe zangu hapa Marekani, unajua tena.
I'm good.
I still listen to music.
Nimesikiliza nyimbo zako. Nyimbo zako zina upako. Zina miaka 4 nyimbo zilikuwa zisikilizwi, zimepooza.
Must.
Leo hii anasema lazima nimwite mume wangu. Lazima nimwite mume wangu, haiwezekani. Hani, njoo muone Mr. James. Yaani ghafla jamaa anashangaa. Zile zile nyimbo alishazikatia tamaa kule YouTube, zikaanza kutrendi upya. Nataka umjue Mungu ni wa ajabu sana.
The voice
Kila anayezaliwa alizaliwa kwa sauti ya kubadilisha, kutetemesha kuzimu.
created In the enemy.
Na kuzimu waliweka mikakati ya kumdhibiti mapema kabla sauti haijaleta madhara kwao.
Voice.
Lakini walimwekea mitego ya tamaa, fedha na vitu vingine, kiburi, kujiamini na kutokujua. Mwisho wa siku ajikuta ameingia katika mikono ya maadui na kupita kwenye tabu na mateso mengi, lakini wakati wote alikuwa katika fundisho.
When you treat a divine moment casually,
Pale ambapo mambo yalipokuwa magumu, ndipo alipokumbuka kurudi tena kwa Bwana.
Seasons and mantles can be lost.
Bwana anasema kumbuka, Inawezekana ndoto zikapotea na muda ukapotea pia. Yaani haijalishi una ndoto kubwa kiasi gani, Usipokuwa makini, kuna uwezekano mkubwa wa ndoto kupotea. Unasubiri nini kijana unayesikia habari hizi? Rejea katika mipango yako, acha unayoyafanya. Ni kweli utasamewa, utazini utasamewa, utaiba utasamewa, utalogo, utafanya vyote, lakini shida inabaki kwenye muda. Mungu wetu wa milele hana shida na muda, ila wewe una shida na muda, maana maisha yako ni kati ya miaka 70, 80, ukizidi sana 100. Huyu wanamuita DJ Murphy the Real Voice. Kama kawaida, huwa sitenganishi kazi yangu pamoja na huduma, kwa sababu vyote vimeletwa kwangu ili kukamilisha kusudi la Mungu ndani yangu. So karibu kanisani, utanikuta kama pasa, na kwenye movie hizi utanikuta kama DJ, kwa sababu na utangaza ufalme wa Mungu katika kila kona na mahali pote nitakapokuwa. Asante kwa mchango, karibu tena kwa wakati mwingine. Na mnaweza kutufollow Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia unaweza kusubscribe channel yetu ya Full Respect Family Entertainment. Unakuwa umefanya vizuri sana. Asante sana, sina la ziada katika wiki hii. Bye bye.
When I been dey waka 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 about. Them say nah by luck, on God I put in the work. I'm a star and I dey shine, so bright nobody can.